Mbele ya familia nzima kwamba mimi nilikuwa na kiasi hiki hapa, naona kwamba baba fulani tuwape hiki hapa, waende wakafanyie hiki kitu. Malezi yawe ya pamoja. Lakini pia mababa wakati mwingine ni wakali mno. Nikiwa Dovya niliwahi kutembelea familia moja siku ya Jumamosi. Nikiwa pale, baba alikuwa hajarudi, watoto wakawa wanaangalia TV. Baba aliporudi akasema kwamba sasa zamu yenu ya kuangalia TV imeisha, saa hizi ni zamu yangu. Unajua mimi muda wote nakaa ofisini, siku hizi za katikati ya wiki, leo weekend ni zamu yangu. Na hao watoto hawaendi shuleni kwani? Yaani familia inajengwa kwa namna ya kwamba sasa tunaangalia kipindi fulani, tunaangalia wote kama familia, hata kama mimi sitaki. Leo niliwaambia kwenye mahubiri Kiwalani kwamba kuna baadhi yetu hata wakati wa kuoa unakuta mtu anakuja anakwambia kwamba Father bwana, mi yule siwezi kuoana naye bwana, yaani tuna tabia tofauti kabisa, yeye anapenda hiki, mimi hiki sipendi. Sasa unamuuliza ndugu yangu, kama ulikuwa unahitaji mtu ambaye ana tabia kama zako, si ujioe mwenyewe? Yaani familia lazima mtakuwa na tabia tofauti na vitu mnavyopenda tofauti, lakini mwishoni mnakaa kama familia kwamba sasa tunaangalia kitu fulani, na ndio maana utagundua kwamba watoto wako wanaangalia nini, kwa sababu na wewe uko pale unaangalia kile ambacho unaona sio wanatakiwa kukiona, una uwezo wa kuwakataza. Lakini kama mkianza kupeana muda kwamba mimi kuanzia Jumamosi na Jumapili TV ni ya kwangu, nyinyi Ijumaa sijui mpaka Jumatatu TV ni ya kwenu, yaani mwishoni inakuja ni kwamba wao wanachoangalia hukijui, wao unachoangalia hawakijui. Kuna kitu cha kujifunza kwenu nyinyi nyote. Mume anapenda mpira, mke anapenda tamthilia. Tunaangalia tamthilia wote kwa sababu nampenda mke wangu, napenda nikae naye karibu, sio kwamba nakaa hapa kuangalia tamthilia, napenda niwe naye karibu mwenzangu, na yeye pia ataangalia mpira kwa maana ya kwamba nataka nikae na mume wangu karibu, sio kwa sababu napenda mpira. Kati ya watu ambao yani kuangalia mpira kwenye TV ni mateso ni mimi. Yaani mimi uniambie nikae hapo dakika 90 naangalia mpira, afadhali hata iwe mpira wa marudio kwa sababu najua tayari kuna goli, lakini kwamba sijui kwamba litatokea goli, nakaa hapo naanza kuangalia, I say, yani nateseka kweli kweli. Lakini kuna nyakati ambazo nalazimika kukaa. Kwa sababu gani? Niko na marafiki wanaopenda mpira. Sikai pale kuangalia mpira, nakaa pale kwa sababu hawa marafiki zangu nawapenda kukaa nao. Kwa hiyo tunakaa tunapiga stori na wao wanashangilia goli na nini, na mimi naangalia, nitashangilia hata nisichokijua, mwisho wake nashangilia timu zote mbili, haina shida. Lakini ile umoja. Kwa hiyo mtakaa na watoto wenu hapo, hampendi katuni nyinyi watu wazima, watoto wanaangalia katuni na nyinyi mko pale pia mnacheka pamoja nao, kwamba ni furaha ya familia. Hayo ndiyo malezi. Hamkai mmejigawa pweke pweke. Kwa hiyo inafikia wakati mnajenga umoja ndani ya familia yenu kiasi kwamba hata watoto wanawazoea, yaani wanaona sio tu hawa ni wazazi, hawa ni marafiki, hawa ni watu ambao tunaweza tukakaa nao tukawaambia chochote, ni watu ambao wanaweza wakatusikiliza.
Lakini unaenda kwenye familia, baba akiingia watoto wote wamekimbilia chumbani, unaanza kuona kuna shida hapa. Sasa huyu mtoto hata ukimweleza kitu hawezi hata kuelewa, kwa sababu anatetemeka, anakuogopa. Lakini umekaa naye kama rafiki, tena mnamuita wote baba na mama, mmekaa naye hapo, mwanetu, kuna hiki kitu, kuna hiki kitu, siku hizi kuna vitu hivi, kuna vitu hivi. Ukitokea kitu huko nje ambacho umeona kwamba sio chema, sisi ndo wazazi wako wa kwanza, njoo utuambie. Na nyinyi mnajaribu kumsapoti. Na hata kati yenu maadili siku hizi yameshuka kweli kweli. Kuna hata wazazi wanaotembea na watoto wao. Kwa hiyo isije tu kwamba mtoto kaja akakwambia mama kwamba aise, bwana baba mimi hivi, wewe unakuja juu, umemuongopea babako, sio nini nani. Msikilize, usiwe na haraka, msikilize. Si tulikuwa na padri mmoja kule Nairobi, mlezi anaitwa Gwarisa. Yeye ilikuwa kwamba ukienda ukimwambia kwamba Mushi kafanya hivi, anakwambia subiri hapo hapo, anaenda anamwita Mushi, Mushi njoo kaa hapo, fulani kasema hivi. Sasa muanze kugombana wenyewe hapa wawili. Asa mmoja ambaye ni muongo huwa hataki kwamba umuitie athibitishe yule aliyemsemea yuko pale. Kwa hiyo ikawa taratibu watu hawaendi kuchongeana. Asa wewe msikilize vizuri tu mtoto anachokuambia, msikilize, mpe nafasi, wala hata usimkatishe. Mara nyingi huwa tuna, kwa nini sasa we ndio maana unavaga vinguo vifupi, sasa unamwattract babako. Yaani ndugu zangu, enzi hizo zamani wazee wetu sio kwamba tu walikuwa wanavaa vinguo vifupi, walikuwa na kingozi. Kingozi wanakiweka hapa mbele hivi, akipishana na mtu anakiweka huku nyuma. Sasa mbona walikuwa wabakani? Mbona walikuwa hawafanyi mapenzi ndugu? Lakini sasa hivi tunahalalisha tu kwamba wewe alifanya hivi kwa sababu wewe ulikuwa umefanya hivi. Msikilize kwanza, msikilize vizuri, usimkatishe mpaka mwishoni. Baada ya hapo, jaribu sasa kuongea, kwani ukimwita baba na mtoto hapa, ehe, mtoto kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi, haya na we sema ya kwako, shida iko wapi? Huna hata sababu ya kusema kwamba nimwite peke yangu niongee naye ili iwe nini? Sasa si mtoto kishakwambia anafahamu, mnamficha nani sasa? Muitane nyinyi ndani ya nyumba yenu kama familia. Baba kaa hapa, mtoto ana shtaka lake, ehe, niambie kile ulichoniambia. Mtoto atasema. Kwa sababu gani? Umemjengea kwamba ana mtu hapa ambaye anamwamini, anamtegemea kiasi kwamba haogopi tena kusema. Lakini wewe ukishaanza kumtishia sasa, hata ukimwita baba hawezi kuongea tena. Mwisho wake utaanza kusema kwamba ulimuongopea, kumbe wakati mwingine hakumuongopea. Na wakati mwingine hata hao ndugu zetu tunaokaa nao, marafiki zetu, sio marafiki kweli. Kesi kadhaa nimezipata, marafiki wawili wanafanya kazi pamoja, wana familia, familia zinafahamu kwamba hawa ni ndugu, mmoja anatembea na mtoto wa mwingine. Na kesi za namna hii ni ngumu kuzijua, kwa sababu si unamwamini huyu ni rafiki yako.
Kwa hiyo hata mfano mtoto akisema kwamba naenda kumtembelea fulani, huoni shida, si ni rafiki yako? Hutagundua mapema. Sasa afadhali kwamba iwe kesi ya namna hiyo kati ya mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanaume, kwamba mtoto wako wa kiume sasa ndio yuko namna hiyo. Na siku hizi kwa sababu ya tamaa za fedha, hata wamama pia mko namna hiyo. Mama fulani na mama fulani ni marafiki, mama fulani anamkuadia mtoto wa rafiki yake tena. Kuna jamaa huko libuzi fulani lina hela nyingi, limemtumia huyu mama kwa sababu anajua kwamba ni rafiki wa familia ile. Sasa watoto wetu, je, tumewajenga kwa namna ambayo wakipata shida za namna hii ana uwezo wa kuja kukwambia mama, yule rafiki yako mama fulani kaja kuniambia 1 2 3. Baba, yule rafiki yako yule ambaye wewe unamwamini kweli, unakujaga naye hapa nyumbani, kaniambia 1 2 3. Tumewalea watoto kwa namna hiyo, yaani kwamba zaidi ya kwamba ni watoto wetu, ni marafiki zetu. Au sisi tu tunachojua ni kwamba tushawalipia ada, tumewanunulia nguo, wana viatu vizuri, tumewanunulia na iPhone, wengine sijui tumewanunulia na laptop, tumewawekea na siku ya birthday yao tumewafanyia sherehe, kazi imeisha. Hapa kuna wazazi ambao watoto wanasoma shuleni, wako chuo kikuu pale, mimi ninafundisha, wameshaolewa na nyinyi hamjui. Kuna mtoto anakwambia kwamba yuko anakaa hosteli, lakini yuko kwa mtu na hamjui. Sasa kama hata hujui marafiki zake, utajuaje hizi habari? Kama uruhusu hata marafiki zake waje nyumbani kwako wakusalimie, unakasirika akileta marafiki nyumbani, utajuaje hizi habari? Matunzo ni rahisi, malezi ni magumu. Malezi yanatutaka sisi wenyewe pia tubadilishe tabia. Matunzo hayana shida, hata ukiwa na tabia mbaya una uwezo wa kuyatoa. Malezi huwezi ukiyatoa wewe mwenyewe ukiwa na tabia mbaya. Muwasikilize watoto wenu. Wengine wakirudi likizo, akikwambia kwamba baba, mama, mimi ile shule sitaki kurudi, kaa naye chini, msikilize, ongea naye vizuri. Mwanangu, shida ni nini? Huko shuleni kumetokea nini? Usiwe tu mkali. Wewe mvivu, unataka tu kukaa nyumbani hapa, sijui nini na nini. Hapana, kwani kumsikiliza kuna shida gani kabla hujaanza kujibu? Msikilize ili mjibizane, akueleze shida. Kama unaona kwamba shida zenyewe hazio muhimu za kumfanya umwamishe au arudi kukaa nyumbani, unajaribu kumwelewesha vizuri tu. Lakini kama ukiona kweli kuna kitu ambacho sio sawa, msikilize na fikiria namna ya kufanya. Saizi haya matatizo ya ushoga yamepamba moto kweli kweli.
Sasa yamefikia mpaka kanisani. Juzi juzi Baraza la Maaskofu la Italia limekubali watu ambao ni mashoga waruhusiwe kuingia seminari. Kwa maana ya kwamba wanasema kwamba aingie lakini asifanye hayo mambo. Yaani we kweli fikiria, unajua ni rahisi sana kwamba mi niko seminari, napenda wanawake, lakini sasa wanawake siwezi kuwapata pale ndani. Sasa huyu ni mtu ambaye anapenda wanaume na wako hapo hapo ndani. Kwa hiyo mtandao wa mashoga ni mkubwa kweli na ni watu wenye fedha. Kuna maaskofu ambao wanapinga ushoga wamesingiziwa kesi kubwa kweli kweli, kiasi kwamba imefikia wakati sasa hivi kila mtu anaogopa kuupinga. Sasa katika maisha ya namna hii, lazima nyinyi wanafamilia mzilinde familia zenu. Jaribu kuangalia watoto wenu jinsi wanavyoongea, jinsi wanavyotembea, jinsi wanavyofanya vitu. Jaribu kuwaangalia. Yaani wewe unamuona mtoto wa kiume kalegea legea na unaona ni sawa tu. Baba, huwezi kuongea na mtoto wako umwambie kwamba aisee, vipi ndugu yangu bwana, wanaume hatuwagi namna hii bwana. Wewe unamlea mtoto wa kiume. Mimi nakumbuka wakati ule naanza form 1 Moshi, yaani kakaangu alichofanya ni kunichukua na kunipeleka pale Kisutu, akanipandisha kwenye gari, huko kwingine utajijua mwenyewe. Nina miaka 14. Nimeenda Moshi kwa mara ya kwanza, na shule iko kilomita 50 kutoka Moshi. Alichoweza kuniambia tu kwamba hii hapa ndio hela yako ya matumizi ya nauli na nini, ili wasikuibie, weka kwenye soksi, vaa kiatu. Hata ukilala kwenye basi mpaka mtu akuvue kiatu lazima utastuka. Hasa watoto wa siku hizi mpaka chuo kikuu mnawaleta. Yaani mtoto mpaka kujiandikisha chuo kikuu kaletwa na mzazi, kambebea begi. Sasa huyu ni mtoto, ni mayai? Hasa mtoto namna hii, mtoto wa kiume akija kuolewa baadaye, mnaanza kusema oh, sijui mwanangu, mwanangu au ni wewe? Yaani mtoto ambaye hawezi kujitegemea ye mwenyewe. Yaani katika ule umri wa miaka 14 mimi naanza kujitegemea mwenyewe, niende kule mtu anishike tako, bwana wewe. Lakini sasa kama mtoto ambaye unamlea kwa namna ambaye kila kitu unampa, mwishowe asipoweza kukitafuta ni kwamba atatafuta mtu wa kumfanyia, na huyo mtu atamfanyia bure, huwezi ukajua nia yake. Jaribuni pia kuwalea watoto kwa namna ya kujitegemea, waweze kujisimamia, aweze kusema kwamba hiki hapana, naweza kufanya mwenyewe, kwa nini wewe unifanyie? Sina sababu ya kufanyiwa na mtu. Mtoto unampeleka shule, yaani inafikia wakati kwamba hajapata chakula, solution pekee aliyonayo ni kulia. Hasa akimpata mtu ambaye ndio wa mambo hayo, akaanza kumpa chakula, unategemea nini?
Kupenda watoto wetu si kitu kibaya, lakini ule upendo, Waingereza wanasema love with the courage to let go, kwamba mtoto mpende sawa, lakini uweze kumwachia pia ili aweze kuanza kutembea, kwa sababu mtoto kwamba kila wakati utaanguka Junior, Junior utaanguka Junior, hata tembea huyu mtoto. Love with the courage to let go. Ifikie wakati Junior ana uwezo wa kusimama yeye, ana uwezo wa kusema hiki hapana, hiki sitaki. Yaani matunzo yasitufanye tuharibu watoto. Ifikie wakati pia, hata kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba upo uwezekano kabisa kwamba una uwezo wa kumpa mtoto wako kila anachotaka, lakini kuna siku ambayo mkatalie tu ili ajue pia kuna kukosa. Baba, mimi nataka kwenda sijui bashi sijui wapi, mwambie tu kwamba hapana, sina hela. Unazo, lakini unaambia sina hela, ajue pia kuna kukosa hela. Yaani maisha sio kupata tu, kiasi kwamba hata akienda sehemu akikosa anaona kwamba ni maisha pia ya kawaida kukosa. Isiwe kwamba yeye amezoea kupata kila kitu. Malezi ya namna hii siyo mazuri pia. Kwa hiyo ndugu zangu, malezi ya miaka hii ni malezi ya changamoto, malezi ya changamoto kubwa sana. Matunzo ni muhimu, lakini malezi ni muhimu zaidi. Sio kwamba unapoweka malezi uache matunzo, hapana. Lakini ingelikuwa ni kuchagua, bora utoe malezi kuliko matunzo, kwa sababu hata akikosa matunzo akapata malezi, ataweza kujitunza yeye mwenyewe baadaye. Lakini ukimpa matunzo akakosa malezi, hataweza kuishi mwenyewe baadaye. Sasa tujitahidi basi ili tuweze kubalansi haya mambo, na tujitahidi kama wazazi kuchukua jukumu la malezi, tusikasimishe kwa watu. Sasa ninaruhusu maswali na majadiliano.